Saizi ndugu zangu, I hope mko poa. Pia nashukuru kwa kuitikia wito, kwa kuja kuacha shughuli zingine so mje kunisikiliza. Nashukuru kwa kuitikia wito kwanza kabisa. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, zawadi ya afya. Unajua kuna wenzetu saizi wengine wako mahospitalini na wanaugua, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tuko salama, tuna nguvu, tuna afya, tuna pumzi, tuko hapa. Na kama mawili matatu hivi yamenifanya labda leo niwaite ili tuzungumze pamoja, niwaambie lile ambalo ninalo kubwa. So cha pili, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitozishukuru media ambazo zimenisupport tangu nilivyoanza mpaka hapa nilipo leo. Pia bila kuwasahau mashabiki wangu kwa asilimia kubwa, wao ndio wamefanya mimi nifike hapa. Na imani ukubwa nilionao au sehemu niliyopo ni sababu ya mashabiki wangu ambao asilimia kubwa sana naamini mimi nasapotiwa zaidi na walalahoi. Mashabiki wangu mimi ni wale ambao wana kipato cha kawaida sana sana sana. Niseme shukrani kwa support ambayo wamenipa tangu nimeanza mpaka hapa nilipo. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru kaka zangu ambao wametangulia kwenye hii game, ambao wamepambana kwa asilimia kubwa sana mpaka kufanya mziki wetu umekuwa ni ajira. Tunajiajiri, maisha yanaenda, tunakidhi mahitaji ya familia zetu na kufanya vingi ambavyo labda tulikuwa hatutarajii kuvifanya. Niseme shukrani kwa kaka zetu ambao wametangulia, wakina Professor J, Mr. Two, Hard Blasters, I mean, wakina Juma Nature na wengine wengi ambao wamepambana sana kwenye game mpaka leo hii. Inafika time tunasikilizwa, inafika time tunaheshimika. Niseme haya ni mapambano ya kisanaa na bado tuna safari ndefu sana. Wapo ambao wanatangulia, wako mbele yetu, wanazidi kupambana ili game yetu iendelee kuwa biashara zaidi na ajira kwa kila mtu. Cha pili kama sio cha tatu, niseme nia na madhumuni ya kuwaita ili tuzungumze. Hakuna asiyejua mbio zangu. Nyinyi ni moja kati ya watu ambao mna mchango mkubwa mimi kufika hapa, waandishi I mean na media zote. Kuna kitu nataka kukifanya ambacho nina imani ni kikubwa, kinaweza kikawa ni mwanzo mzuri kwenye game yetu kabisa. Tumetoka mbali na mziki wetu, tumehangaika sana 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 sana, na kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna kaka zetu ambao walitangulia, ambao wamepambana na sisi tunaendelea kupambana zaidi, lakini hiki ambacho nataka kukisema ni katika kuendelea kufanya mziki uwe ajira kubwa, ni kufanya mziki wale wanaotusupport waendelee na kuwa na nguvu ya kutusupport. Nina kitu ambacho kitakuwa kina mwendelezo karibu nchi nzima, kama sio mikoa mitano ambayo tayari tumesha dedicate, basi tukipata nguvu zaidi tutaenda nchi nzima. Nina tamasha, nina tour ambayo ni kubwa, kwa mara ya kwanza tutakuwa tunaipigania, ambayo inaitwa Nguvu ya Kitaa. Hili ndio kubwa haswa, lakini Nguvu ya Kitaa hii nikizungumzia mtaa, kila mtu anajua namaanisha nini. Kama nilivyoongea mwanzo kwamba wanaotusupport kwa asilimia kubwa mziki wetu, haswa kwa upande wangu mimi kama Nay, nikiamini na wasanii wengi ambao saizi labda wana mafanikio makubwa, mashabiki wetu ni walalahoi, wengi wenye kipato cha shilingi 1000 kwa siku, wengine shilingi 5,000, wengine shilingi 2,000, wengine hata 500 pia. Nia na madhumuni ni kuwapelekea burudani kubwa kwa bei nafuu. Tutaenda mikoa mitano. Pia niseme shukrani kwa baadhi ya wasanii wenzangu ambao wamekubali kunisupport. Nina listi, nafikiri nitaitaja. Lakini katika kuelekea kwenye hili tamasha tutakuwa tuna mambo mengi ya kijamii kama ambavyo tumesema, tunasapotiwa na walalahoi, haswa mashabiki wangu. Mimi naamini katika mashabiki ambao wana kipato cha kawaida sana. Kuna wakati wanashindwa sometimes kuhudhuria kwenye show zetu, sababu ya kiingilio ni kikubwa labda, au wanashindwa kuja kwa sababu ya muda. Kwenye show yetu ya Nguvu ya Kitaa tumejaribu kuzingatia hilo, kuwapa burudani kubwa yenye kiwango kikubwa, lakini kwa bei rahisi. Hii ni shukrani kwa sapoti ambao wametupa kwa muda mrefu, au kwa sapoti ambao wamenipa kwa muda mrefu. Hiki ndio ambacho tunakizingatia sana. Siko peke yangu, nimeomba support kwa wasanii wenzangu. Nina imani tuna nguvu, tuna thamani ya kusimama sehemu na watu wetu wakatufuata. Tukiwa wasanii wenyewe, tuna nguvu ya kusimama sehemu na watu wetu wakatufuata. Hii ndio nia na madhumuni ya hili tamasha. Kitu ambacho naweza kuongea kwamba nina listi ya wasanii kadhaa ambao watanisindikiza. Baadhi niko nao hapa ambao mnawaona, na wengine hawajafika kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, lakini nitakuwa na listi hapa nitaiorodhesha. Nashukuru kwa media ambao zimekubali kunisupport nikiwa kama msanii ambaye nimeamua kuanzisha movement hii au harakati hii. Kabla sijaenda mbali zaidi kuzungumzia tamasha lenyewe, niseme tuna mbio za kurudisha kile tulichokipata kwenye jamii kuelekea kwenye kila tamasha, kila mkoa ambao utakuwa unaenda. Kwa haraka haraka tu niseme kwa siku ya kesho ambayo ni tarehe 14, mara karibu mwezi mzima nimekuwa nikitease tarehe 14, tarehe 14, tarehe 14. Nia na madhumuni ni kuanza rasmi safari ya kuelekea kwenye tamasha la Nguvu ya Kitaa. Kesho ni tarehe 14. Tutakuwa tupo kwenye hospitali ya Tandale kwa ajili ya kutoa kidogo tulichonacho kwa ndugu zetu ambao ni wagonjwa. Tutakuwa tunatoa misaada nikiwa na wasanii wenzangu ambao pia wamekubali kunisupport kuanzia kesho mpaka tarehe ambayo tutakuwa tunaanza tamasha letu. So hii ni kwa mwananchi yoyote. Tumesema mimi nasapotiwa na watu wa kawaida sana, na imani sio mimi tu, labda mimi nimelitambua hilo, na ndio maana hata nyimbo zangu huwa zinawalenga sana walalahoi, wanyonge. Mimi ukinipeleka Masaki kufanya show kidogo itabidi tu watu wangu kutoka Tandale, Mbagala, Manzese, Temeke huko wanifuate Masaki ili show iwe nzuri. Ijapokuwa haimaanishi kwamba Masaki labda sina mashabiki, ila mashabiki wengi ni wao. Siku ya kesho yoyote mwenye chochote anaruhusiwa kuja kujiunga na sisi kwa ajili ya kujitolea. Baada ya hospitali ya Tandale kesho tutazungumza tena wapi tutakuwa tunaenda baada ya siku mbili tatu. Hii itakuwa ni maana ya Nguvu ya Kitaa, kwamba tumeshasapotiwa kwa muda mrefu sana sana, lakini mtaa ndio unatupa jeuri. Lazima tuheshimu mtaa, lazima tuheshimu nguvu ya mtaa ambao ni inatupa jeuri sisi ya kufanya tuna maybe tuna miliki magari, tunakidhi mahitaji ya familia. Kuna wakati sometimes baadhi ya wasanii tunawaringia mpaka mashabiki wetu wenyewe, lakini wao ndio wanatupa jeuri ya sisi kuwa na majina haya ambayo tunayo. So kwa siku ya kesho tutakuwa hospitali ya Tandale.
Kwa yoyote ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutoa chochote kwa mlala hoi mwenzangu, kuna mtu anaingiza kipato cha shilingi 1000, kuna mtu anaingiza kipato cha 2000, 3000. Ukitoa cha siku moja tukaenda kununua Panado pale tukawaachia ndugu zetu ambao kidogo kiafya hawako vizuri, itakuwa ni nzuri zaidi. Baada ya hapo tutazungumza, tutaenda Mbagala, tutaenda Ilala, tutaenda na sehemu zingine mpaka kufikia tarehe ya tamasha, na kila sehemu hiki ndicho ambacho tutakuwa tunakifanya. Kwa siku ya kesho ambayo ni tarehe 14, nirudie tena kwamba ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa, na ndio maana nikachagua kwamba tarehe 14 siku sahihi, kwa sababu tunaanza rasmi harakati mpya. Najua itakuwa na mitihani ya hapa na pale. Naamini kwa sababu tunafanya kwa nia nzuri, kwa nia njema na kuifanya sanaa yetu izidi kuwa kubwa, tutafanikiwa. Pia shukrani kwa support ya nyinyi waandishi wa habari na vyombo vya habari vyote ambavyo vitaendelea kutusupport mpaka mwisho. Hatuwezi kufanikisha hili bila nyinyi. Tunataka tulete picha mpya kwamba msanii mmoja anaweza kufanya kitu na kikawa, akitoka wa kwanza afuate wa pili, afuate wa tatu, ili isifike time tukaanza kupigiana kelele kwamba fulani ananibania. Umepewa nguvu. Professor Jay nakumbuka alisema, kwa nini ufe na njaa wakati una kipaji? Umenielewa? Tumepewa nguvu, tunatakiwa kuitumia kujenga mazingira ya kwamba nimetoka mimi afuate fulani, nikimaliza mimi afuate Q-Boy, afuate Big Y, afuate Pam D, Chemical, Juma Nature au msanii mwingine yoyote. Hii ndio nia na madhumuni. Pia niseme kuna media zimekubali kunisupport kwa 100%.